Is about dynasty and everything. Juu mi sielewi, mi sipati rada ama mimi ndio.
Sijui huyo CS, sijui tu huyo ako na mimba sijui ya Ruto, like.
Kwani huyu Duale, Chirchir, Kindiki wana nudes za Ruto na huyo mshosho huyo anaitwa sijui anaitwa Alice. Kama wana nudes zake watuambie, ama atuambie ni aje tujue venye tutahandle hao wase, kama anaogopa watatoa nudes zake, because hii ni motherfucker wanajaribu kutuonyesha. Okay, let's occupy churches. Bas kuna kitu yenye tunasahau wase. We are talking a lot about on Sundays, churches, occupying churches on Sunday, but kuna watu wameattend church leo Waislamu Friday, kuna watu wana attend church kesho Saturday, kuna watu watakuwa church on Sunday. So tunasahau hao watu on Tuesday tutakuwa nao wote wapi? Tutakuwa nao wote kwa streets. So tunafaa tuanze ni aje jamaa, kesho pia hizi churches za SDA, hizi za Waislamu. Hey, mazee mi yani mi nimejam ni aje yani nimejam at the same time nikaa nacheka, naangalia vitu zingine. Huyu jamaa anatucheza sana, anatucheza yani big time. Nikiangalia kwanza, kuna kitu imenibo. Kuna huyu CS amereplaciwa hapo, anaitwa sijui Ogamba, yani au hawa wasee waliwania Kisii huko, hii election imeisha na huyo Machogu, very incompetent people. Arati aliwapiga down vibaya sana. Then huyo Ogamba naona 2011 alikuwa na kesi ya defiling of nilio kwa NTV, eh? Kwa NTV hata nimeiposta hapo, sijui kama ni ukweli. Alikuwa na kesi ya defiling of a 6 year old, ati huyo ndio mtu tunapatia CS education, eh? Then kitu kingine tena inanibo mazee, unarudisha hao watu, unarudisha Chirchir. Kurudisha Chirchir mimi imenionyesha yani ile heist yenye inafanyika pale JKIA ya kuuza JKIA, mi naona ni kama sasa Chirchir anakuja kuimalizia. Hii ni heist because Chirchir alikuwa energy mwaka gani? Ilikuwa gava ya Uhuru ama akafutwa? Amerudi kwa energy bado sasa anarudishwa tena kwa transport huko, sijui trade and nini, eh? So inamaanisha huyu jamaa anakuja kumalizia hiyo heist ya hiyo hapo JKIA. Jamaa lazima tu occupy JKIA, lazima tumake hizi vitu zikuwe correct. Then nikienda haraka haraka, hebu angalia leo kwa hiyo FB ya Osoro. Osoro anajaribu kuuza mtu wake huyo CS wa huyo CS wa education, eh? Anajaribu kumuuza. So mi nadhani kwani hii kitu ni tribal. So ile kitu Kaiga alikuwa anasema ya ati lazima Central wapewe CSS nane sijui saba ni ukweli. So lazima Mkisii akitoka replacewe na Mkisii, Msapere akitoka replacewe na Msapere, eh? Kwani mi nataka kuuliza, kwani huyu Duale, Chirchir, Kindiki wana nudes za Ruto na huyo mshosho huyo anaitwa sijui anaitwa Alice. Kama wana nudes zake watuambie, ama atuambie ni aje tujue venye tutahandle hao wase, kama anaogopa watatoa nudes zake, because hii ni motherfucker wanajaribu kutuonyesha, eh? Alafu mi kuna msee amesema sijui let's occupy churches. Okay, let's occupy churches, but kuna kitu yenye tunasahau wase. We are talking a lot about on Sundays, churches, occupying churches on Sunday, but kuna watu wameattend church leo Waislamu Friday, kuna watu wana attend church kesho Saturday, kuna watu watakuwa church on Sunday. So tunasahau hao watu on Tuesday tutakuwa nao wote wapi? Tutakuwa nao wote kwa streets. So tunafaa tuanze ni aje jamaa, kesho pia hizi churches za SDA, hizi za Waislamu, churches za Sunday, tuone venye tutaleta hawa watu wote pamoja, tukioccupy tuna occupy. And hii kitu ya churches, sisi wote ni Christians, let's say, okay, kando na Waislamu na Hinduism na nini, sisi wote ni Wakristo. Mbona tusiseme ni aje? Because mimi am a born SDA person, eh? I'm a born SDA person, but mi ukiniuliza naendanga church yoyote, iwe Saturday iwe Sunday, ile denomination mi nataka kuendanga, ile nikisikia ni aje mi huenda, because mi na believe church ni roho ya mtu. So tunafaa kuona ni aje watu wa Sunday ndio wengi, na wana supportingi ni aje. Tunajua watu wa SDA ni wangapi, tunataka kwenda church gani? Ni New Life, tunaenda Ngong Road kupass message yetu, eh? Then tunakusanyika hapo sote, tunaenda kama ni hizo New Life, tunaenda hizo SDA, tuna occupy hizo machurches. So hii kitu ya church ati sijui let's occupy churches on Sunday nini, tunafaa sahii kuongelea ni aje kesho tuna occupy aje hizo ma SDA churches, because hizi churches zote ni same. We need to send a message. Kama we are sending a message, you need to send a message across the board, sawa? So hiyo inafaa kukua very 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 nini, ipatikane tu poa sana, sawa? Alafu kitu ingine, kwani tuna rights ngapi? Si tuna rights hizi freedoms occupy hizo, nikiongelea tu hiyo kitu ya churches bado.
Going to church ni right ya mtu. So tukienda hapo polisi wakuje, ndio tutajua sasa mbona wanatunini. Tubebe flags zetu, tunasema tunaenda church, tuone kama watatustopisha kwenda church, then tujue wameenda into another level ya kukataza watu kufanya nini, kwenda church. Then tukue tunajipanga, tunajua ni aje. Mi nilikuwa nasema hata jana, hata asubuhi nimerudia, nasema hizi vitu let us organize them from the constituency or county levels. Tujue ni aje meeting points ni wapi, kesho meeting point ni wapi, tunaenda church gani. Aya, kesho kutwa Sunday meeting point ni wapi, kila county ni mahali fulani, na tunaenda church gani, tunaweza gawanya tuone kwanza, tukisikia kiongozi fulani yoyote ako karibu hapo hivyo hivyo ndio nadhani tunaweza enda na hii para yetu na ikuwe poa. So na kitu ngine, kama analeta Kindiki back, alete basi hata Koome, alete Koome pia. Koome, hawa watu walikuwa nini moja interior na polisi huko, watu waambie nani waliua watu, because huwezi sahii nasikia ati Murkomen huko watu wanaandamana huko kwao, wanasema kama unarudisha hawa kadhaa, rudisha pia. So this is not about tribal, this is about not, this is not about, it is about competency na meritocracy, watu wenye wanafaa kutufanyia job, eh? So hizi vitu Ruto anatufanyia jamaa, hizi vitu lazima mi ile chip amewekewa kwa kichwa, mi naona ni kama ni ukweli. Nilikuwa nafikiria ni story ya uongo, lakini sasa naona hiyo chip hiyo imewekwa hapo, ninaona because venye huyu jamaa anafikiria, niliwaambia jana, I think KOT ulinisikia, niliwaambia huyu jamaa ni ngiri. Huyu jamaa ni ngiri na watu pia wako nyuma yake pia, hao ma MP ni mangiri. Wakirudi parliament hata mtaona vitu watafanya. Hao ndio wataagitate watu warudi kwa streets. Hao watu watarudi tu hapo bunge. Unaona juzi yeye ndiye anasema akakataza maharambee. After 2 days yeye ndiye anaenda kusema kwa church, mimi sijui ni kwa church ama ni kwa market, mimi ndio nitamaliza hii soko. Unaona? So ni mangiri, he talks here now, akienda hapo kando anasahau kitu ametoka kufanya nini, anasahau kitu ametoka kuongea. Then ilikuwa niongelee hii kitu ya kuoccupy embassy yenye mtu amesema ati tuende ma embassy. Hii kitu ya kuoccupy embassy, okay, hizi embassy pia si mbaya, watu pia huko kwa hizo embassies wasikie matear gas, lakini let's be organized, tujue ni aje. One thing first, tujue ni counties, ni embassies. Kama ni embassies, tutakuwa tunajua embassies mingi haziko kwa kaunti zingine, ziko Nairobi na wapi. Then we be organized. Jamaa, hawa watu najua wanatusikiza hapa, hawa ma CID sijui nini wanatusikiza hapa hivi. Wacha tu organize ile siku tunasema ni maembassy. Jamaa, tuangalie venye watu watatravel kutoka up country wakuje. Kwani mbona hizi vitu za zao wakifanya hizi AGM za ODM sijui Jubilee nini, watu wanasafirishwanga na mabasi za mashule wanaletwa Nairobi, wanakaa Kasarani usiku kucha. Kwani sisi tukileta kuna shida? Watu wasafirishwe na mabasi, watu wapande magari, tujue leo tunakutana wapi, then tukifika Nairobi na tutawangoja even as from saa 6 usiku, hata kama tutaanza hiyo maandamano saa 6 usiku, saa 5, saa 8 usiku, saa 9, wakifika tu utaona hizo mabasi hivi, tunaanzia hapo, tuna organize kabaridi, wanakuja na tunaanzia hapo, tunakesha hapo, tukianza tukijua tunaenda mahali fulani. Sawa. So haraka haraka nikimalizia labda point zangu mbili. Jamaa, kuna mtu anasema ati tuongee kabla anga ishuke. Anga hakuna anga inashuka. Hata mi naongea hivi, anga ishuki. Sasa hii nitaongea tu na machungu, lakini jamaa, ile kitu iko ndani, anga iko ndani yetu, iko kwa blood, iko huko ndani kwa roho, haiwezi shuka hata ikue leo, hata ikue kesho. So kuna jamaa ameongea hapo about kama jana na hizi siku zingine, naona hapa kwa space tunakaa mpaka saa 5 mchana, saa 6, watu hawajatokea kwenda maandamano, unashika. So unapata watu wakiona kwa space, hizi space zinafaa siku ya maandamano, tunajua ni aje siku ya maandamano space ni 2 hours, kama ni saa 2 na kwa imekatika by saa 2, watu wanafanya nini? Watu wanatoka kwenda maandamano, sawa. Alafu tukwe jaribu tukwe na representatives kwa hizi counties, tujue ni aje representative, hata kama ni
Watu ulitoa wakuwe tena wao ndio wako competent tena ndio unarudisha tena kwa the same seat. Guys, yawa ah, ah. Na nitaka waniue tu honestly, because there is nothing else we can to relax, to relax basi, alafu tutaxiwe and then all of a sudden everything is about dynasty and everything. Juu mi sielewi, mi sipati rada ama mimi ndio Mi si, I don't understand. But guys, kama hukuwa na hasira na uko hapa na hujapata hasira bado, sijui wewe ni mjinga kiasi gani, sijui wewe ni fala aina gani. Hebu guys, hebu tuamke bana, hebu tuamkeni. Mi hata saa hii iko tu sawa. Mkisema tukutane hata saa hii niko tu sawa. Guys, we cannot be carried like this. Tunabebwa aje hivi? Kwani sisi ni mang'ombe ama ni nini?
Cheki kurun country inahitaji mtu ako na balls, lakini Ruto ako na two testicles manze. Cheki Ruto nika ex wangu fulani hapo, ikifika tu time ya kwenda kesho na mcheki ametoka na miniskirt, anagojea ureact. Ukireact anarudi bedroom anadunga skin nini hizi matights. Sasa hapo asha ku gaslight. Hii shit yote ni kutu gaslight, ni kutu gaslight. Hapa kuna game ingine tunachezea hata hatuoni. Na hii story ya nasikia msi hapa akisema sijui Tuesday. Ah, hiyo story ya Tuesday ileti shangwe. Hii story ya kupanga maandamano ati siku specific. Ah, sasa wanakuwa washajiorganize hata hao wenyewe. Sasa hizi tunafaa tukue tunatumia hizi maguerrilla tactics hivi mtu yangu. Ikifika tu ni hapa tuna decide tu kesho tunatokea kesho. By the hiyo time hata kwa hata na time enough ya kutafuta goons enough. Tunajipata tu kwa street tu hawa tuna get off guard. Tunatumia hizo ma strategies za kina Julius Caesar, tuna match tu mtu yangu tuki one time sisi wa azini yani jo manze z alafu unachiki tu majina ziko hapo mtu yangu tu mimi nimechikia kina Ndwale hapo nashindwa rada na kwani msee anatumia kiumbidho gani? Ama kuna mzee alikuwa anasema ati alipatanga ma foreign huko tu, alikuwa anaenda foreign tu anapatiwa ma foreign zingine, maybe alipatiwa kingwai kimechanganywa na mapetroli huko mtu yangu. Juu msee atupeleki fiti, huyu msee atupeleki fiti. Na sisi ni mafala juu kuna nani anatuchezea chezea hapa hivi ma left right, ma left right hivi. Na kwanza nimesikia ati kuna UN Kenya, kitu yenye inaweza get attention fiti ni hizi ma international nini organization ka UN inakuanga human rights, hiyo ilitengenezwa after World War. Mtu yangu, hiyo ni base moja tunafaa tuchangamke hivi vizuri. Hapo TRA mkiingia mall hakuna mtu anakuuliza maswali ati kama umeenda maandamano. Wewe mnatoka tu yani hizo magate tu mnashuka tu hivyo hadi UN. Tunapatana hapo alafu sasa tunashuka hivyo tukiwa mbogi hivyo na Gilgil tunaenda hivyo hadi mjini. Na tukitokea maandamano mimi na suggest sasa tuanze kubuy zile ma nini machine za Wagido, zile za dogi. Tukifika place tu mtu yangu tunajifunga ama tunazishika tu sisi wote tu kiline tu kifiti tu hivi. Tuna match stingo za kina Malcolm X hapo mtu yangu. Juu mse ashaturada na anatumia tactics zetu hata against sisi. Unapata ati tao ati masanse ndio wengi kuliko mademonstrator, unashindwa kwani masanse ndio wako na maandamano. Ah, mtu yangu jozi. Zi jo. Ni hivyo tu, acha hasira zangu zifike hapo. But hii story ya kusema Tuesday mtu yangu, hii story ya kusema Tuesday, hapo ndio hasa wana get time ya kupanga strategy zenye watatu nini, watatu neutralize. Ndio tunajipata hapo hata unapata tu wase umepatana tu kiasi tu hivyo, mmeshikana mbogi ya mtu 10 washajulikana. Juu wase walishajiorganize, walishaorganize hadi magoons wao. Hii kitu tunafaa tuifanyange ikuwe saa ni surprise attack, tukuwe ruthless pia sisi. Si tuko na advantage ya nini ya masses, si tuko na advantage ya numbers. Na kumobilize si ati ni story ya tibigi. Kumobilize ni story ya haraka haraka. Tuna mobilize, tunajipata tu huko tuki one time tunapata tu ka surprise tu hivi. Ni hiyo manze, hiyo ni hiyo kwa leo but
Wazi wazi.
Kwanza, first of all, fuck the government. I'm the most angry black man alive bana. Like hii gava inachukulia wasee kama sijui naweza sema ni shonde, alafu gava ni dogi zile za ushago zenye zinakulanga shonde ya watoi. Like mbona nini cabinet utoe gazette useme hao watu wako incompetent, then after sometimes like hata haijamaliza 12 hours wanasema these are the same people wenye tumeona wako competent kurun the institutions. Like alafu Wakenya pia tunakuanga wase wengine wafala. Like tumesema maandamano ni Tuesday, ikifika hiyo siku unaingia hivi X kuona updates, wase wamejazana, wase 5K wako space. Nashangaa sasa like hao wase 5K wakikuwa ground like ita make difference. Alafu unapata tena Umeona tu polisi ndio anashoot mwenzako, like na mnatoroka. Like huyu jamaa inafaa tunamtreat kama goon, juu we kazi yako inafaa uprotect protesters. Wewe umeshoot mtu, ameua na mnaanza kuogopa. Like mtu akishoot mtu hawezi shoot kila mtu. Gun inakuanga na almost 25 rounds. Akishoot wase 25 pia itakupata, lakini kama ni kukufa utakufa. Juu hii gava isha kill nini future kitambo. Like mse tu mwenye ako hapa, like mi hata sahii sinanga hope ati nitakuwa sijui better na hii gava, juu jana nimekuwa in charge ananiambia ati ukienda maandamano tukusikie, ati kazi yako ndo inaisha hivyo. Like nashangaa, what the fuck is this, man? Niko 20 22 22, mtu mwenye ako in charge sijui ako 60 plus, juu ako na experience, gava itaki kumtoa. Sahii wameweka kina Wahome, sijui ako 65, kina Duale sijui wako miaka ngapi. Mtu ako incompetent juu tu ako na secret ya mtu fulani. Nasikia sijui huyo CS sijui tu huyo ako na mimba sijui ya Ruto. Like ati haifai bana gava ikuwe ati juu huyu anajuana na huyu, ati juu huyu anajua siri ya huyu ndio wana run gava. Like what the fuck is that, man? I'm the most angry black man alive. Hata maandamano tukisema ni kesho, i happen kesho. Alafu wase wangu tukisema wase watokee, wase watokee, juu kuna wase wanakula marisasi, hao watoto wanakula stray bullets, hao mama wa soko wenye walikuwa na Githurai wanafunga biashara wanakula stray bullets, hawakutokea maandamano, lakini wakaface hiyo collateral damage. Sasa tukisema kila msaa atokee, watokea. Usikae ati wo ati hainihusu, ati mimi si Gen Z, si Gen Z, si Gen Z inatumika tu kama nini slogan, lakini hii kitu ni ya all Kenyans. Juu tukikuja kwa before independence walikuwa wanasema Mau Mau, lakini Mau Mau haikuwa huko place ya Mount Kenya, all over. Hiyo ilikuwa tu inatumika kama slogan ya movement. Sasa usiseme ati mimi ni mama sijui na ati natafutia watoto. Hizo ni ufala zenye hatutaki Tuesday. Bana, niko na hasira bana, hata wacha ni drop.
You guys, there's something I want to say. This thing have made me so mad. I can't believe that guy can do that. I was reading an article somewhere, something. The office of Kindiki, when he was there, it was investigated by the ECC. Is it called ECC? And they had stolen 450 million. One guy who was a sweeper there, working as a sweeper, had about 13 companies, and he had taken 200, 250 million, and Ruto dare bring him back. So guys, there's something I'll say today, and I need you guys to understand what I'm saying. People are dying in the hospital more than the people who have died since we started this mandamano. There are more people are dying in hospital than people in mandamano. And guys, I ask you guys, let's get out, let's support each other, let's go out there, let's fight this guy, because if we stop, this guy gonna finish us completely. And nobody will believe. He have a very good strategy of finishing us. So guys, please, if you can go in the hospital and you don't get medicine, don't think you'll in another year you'll get medicine. People are dying in the houses because of lack of medicine. We need to fight this guy. We need to fight him proper. We need to change the tactics, the way we are using to fight this guy. Please, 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 please. And don't get tired. We are getting there. The guy is trying to see what we're gonna do by this weekend. What are people going to accept these people? And if we keep quiet, they're gonna go through something else. About these people, the commissioner who the commission which will go and vet these people. You guys, you need to go start saying hi to them. We need to start saying hi to them. The people will vet them because they know they are vetting crooks. But because they are told by the president to let them pass, they will pass them. Just like the way they passed financial bill. So we need to work on that line. About the IDs, I can't remember where you get the idea. I got mine long time ago. Nowadays, because we used to get them in the district office area. Where ID are issued, that place needs to be, people need to have mandamano there every single day till these people, they start giving ID for For the next election coming. Thank you.